Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel hii ya Rujewatalent. Ni wakati na ni wasaa mwingine tunakutana katika kujulishana habari mbalimbali za kimichezo. Na kubwa katika hii leo, kama ilivyo ada, asubuhi mapema kabisa tunapenda kuleta habari za magazeti ambazo zimejiri na zimetokea katika vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ambayo yametufikia mezani leo hii. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja gazeti ya Mwananchi ikiwa ni katika upande wake wa michezo, wanasema hivi: Gomez anakwambia kazi bado, Namungo taabani shirikisho. Habari nyingine hiyo wanakwambia Chelsea yaweka rekodi, alafu David Luiz apasuliwa goti. Huyo ni mchezaji wa Arsenal kama unamfahamu vizuri David Luiz. Alafu Namungo shirikisho bado taabani. Haya, katika gazeti mahususi kwa ajili ya michezo la Mwana Sport itasema Fiston gari limewaka, apiga hat-trick, Saido amaliza utata Yanga, mashabiki wa pagawa, Mwambusi achekelea. Unaona, hizo ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwana Sport. Anakuambia yeyote aje. Alafu anakuambia Aprili 30 tarehe ya draw ya mechi ya robo fainali ambazo mtaanza kuchezwa hadi ya Mei 14 22. Yani kuna draw ya robo finali zitaanza kuchezwa, maana kuna mechi zitaanza Aprili 30. Gomez kusurprise Waarabu, Chama fundi mwenye zali lake, shilingi bilioni 1.5, kiwango ambacho Simba watapewa kutokana na hatua hiyo kufika. Na mshajihakikishia hatua 16 bora, timu ambazo zimeshafuzu wameweka hapo, kuna Simba ya kwanza, Mamelodi ya pili, Wydad Casablanca, Esperance ya Tunisia, Al Ahly, Horoya, MC Alger na zingine ziko nyingi hapo kama 16 hizo kwenda katika hatua ya robo finali. Alafu Bwali ya Chama nini, kuna habari picha mbalimbali zinaonyesha na hizo kuhusu gazeti hilo. Anakuambia kingine, Premier League leo Jumatatu, Everton na Crystal Palace saa 2 kamili usiku, Goodison Park, uwanja huo. Kwa hiyo hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Fiston gari limewaka, apiga hat-trick. Hii ilikuwa ni mchezo wa kirafiki wa wenyewe kwa wenyewe Dar es Salaam Africa, ambapo Fiston na Abdulrazak hapo alipiga hat-trick. Na kwa habari kamili afuatilia gazeti la Mwana Sport, ndipo ambapo utapata. Nakwambia ikata kiu ya michezo na burudani katika gazeti hili la Mwana Sport. Alafu Mwana Sport kwa upande wa nyuma wanasema hivi: Neymar Messi kuungana tena Barcelona. Neymar Messi kuungana tena Barcelona. Je, ni Messi ni Neymar anarudi Barcelona? Basi fuatilia kabisa gazeti hilo. Gumzo mnyama Haaland huyo anatua England. Wafu wameweka logo Manchester United pamoja na Manchester City. Je, nani ataenda kutua? Anakuambia dunia itatikisika. Ni vita ya kuwania saini ya Erling Haaland kutoka timu ya Borussia Dortmund kwenda katika timu hizo mbili, kati ya Manchester City ama Manchester United. Je, wapi atatua? Fuatilia vizuri gazeti na nakala hii ya Mwana Sport, ndipo utapata habari kamili. Gazeti la Nipashe katika upande wa michezo anakuambia Namungo yapotea tena kafu nyumbani, AS Vita saluti kwa Simba, Ibenge aseme ni bora zaidi ya Al Ahly, atoa sababu za kipigo, Gomez yeye afunguka. Anakuambia Hazard fiti kuivaa Liverpool kesho. Hazard fiti kuivaa Liverpool kesho. Hilo ni gazeti la Nipashe katika upande wa michezo, na habari picha amemweka Hazard akiwa na jezi yake Real Madrid, huku Lali Bwali akiwa anashangilia na Clatous Chota Chama wachezaji wa Simba. Hizo ni habari picha katika gazeti hili la Nipashe, na unaweza ukajipatia kama kawaida, unaweza ukapata nakala yako ili uweze kujipatia habari kamili katika gazeti hilo la Nipashe. Gazeti lingine ni Uhuru katika upande wa michezo. Habari kubwa inasema Gomez akili yote nusu fainali Afrika. Akamwambia Namungo majanga tena shirikisho, alafu zisikie tambo za Mwambusi. Hapo chini utaona Klopp tambo kibao, Sheta amwangukia Mama Samia. Hilo ni gazeti la Uhuru katika michezo, na habari picha ni Chris Mugalu akiwa anaenda kama anashindana, anawania mchezaji, anawania mpira dhidi ya mchezaji wa AS Vita. Hapo anamwambia picha ilikuwa kwa hisani ya mtandao wameandika hivyo. Kwa hiyo kuna habari hizo tatu kama nne hivi, nane idadi ya timu zitakazocheza hatua robo fainali hatua ya michuano hiyo. 8 idadi ya timu zitakazocheza hatua ya robo fainali katika michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika. Hapo Gomez akili yote nusu fainali. Kwa hiyo Utapata kama kupata habari kamili gazeti la Uhuru ndio utapata habari hizo kama utakuwa umenielewa. Tunaenda katika gazeti lingine, Jamvi la Habari upande wa spoti. Kauli kuu no, yani habari kubwa inasema kauli ya Mwakalebela ya wagumzo mtaani ni ya ikiwa anatizama TV ikifika wakati wa michezo asiangalie. Ada ni baada ya kufungiwa miaka 5 kujihusisha na adai ni baada ya kufungiwa miaka 5 baada ya kujihusisha na soka. Ibenge ahofu wachezaji wa DRC Congo kukimbilia Tanzania. Unaona? Kuna taarifa sishazitoa hapo kama kwamba sishazifuatilia. Alafu Taifa Stars kuanzia Kinshasa dhidi ya DRC kufuzu kombe la dunia Qatar 2022. Utapata hapo kuna ratiba kamili ya timu ya taifa Tanzania hapo ukipata gazeti la Jamvi la Habari. Na ni shilingi 500 500 tunavyofahamu ni leo Aprili 5. Gigy Money aomba msamaha hapo, je, alifanya nini na inakuwaje? Fuatilia gazeti la Jamvi la Habari katika upande wake wa michezo. Katika gazeti lingine ni twende katika gazeti la Habari Leo. Pawasa tunalitaka kombe la AFCON, ushindi wa mpagawisha Mo Dewji. Gomez nitabeba makombe yote. Gomez nitabeba makombe yote. Kambi ya Yanga ya noga da hapo. Namungo yazidi kupotea kimataifa. Hapo utazidi ukipata gazeti lako la Habari Leo utapata habari zote. Habari kama vile Gomez amesema atabeba makombe yote. Kambi ya Yanga yanonoga imenogaje, Namungo imezidi kupotea kimataifa. Haya, hapo utafuatilia habari, utapata rekodi zao vizuri. Ushindi ule mpagawisha Mo ilikuwaje? Basi gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo utapata habari hizo zote, habari zote kamili. Na katika gazeti lingine ni katika gazeti upande wa Majira, habari kubwa anasema Gomez, Simba ni klabu bora Afrika. Kocha mkuu wa klabu ya soka Simba Didier Gomes da Rosa anasema Simba ni klabu bora Afrika, aweka mikakati kuwadhibiti Al Ahly. Barbara sasa aitaka fainali. Unaona? Habari picha ni wachezaji wa klabu ya soka Simba Bernard Morrison na Clatous Chota Chama wakimuacha ama wakiruka vihunzi tunasema vya mchezaji wa AS Vita hapo. Unaona Osman Ouattara. Akiwakabili kweli. Namungo washindwa kuitambia Nkana. Hapo habari kamili tunaweza kuipata. Alafu pia habari nyingine anasema Mwambusi asuka Yanga ya mabao. Kwa mambo haya yamenoga Tanzania, mambo ni bulbul kweli. Gazeti la Majira utapata habari hizo kamili, habari ambazo zimeshika vichwa vya habari hasa katika upande wa michezo. Hilo ndo lilikuwa gazeti letu la mwisho kutufikia hii leo katika meza yetu hii ya habari na michezo. Sasa kama utakuwa umependa habari yoyote ile kati ya hizo, basi unaweza ukapata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Unaona mambo yapo makubwa kweli kweli, habari kubwa kweli kweli ambazo tumezipata hapa unaona ni za wachezaji kama vile Haaland kwenda England, Neymar kuungana na Messi tena Barcelona. Unaona kwa habari za Tanzania, Simba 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 kwenda robo finali, Simba nusu finali, Simba kuchukua kombe, Simba bora. Kila mtu anavyosema Tanzania ni bora. Ndo magazeti mengi yameshika vichwa vya habari. Yanga imenoga pia magazeti hayo. Kwa hiyo unaweza ukapatia nakala yako kwa shilingi 500 tu ya Kitanzania mpaka shilingi 1000 kwa baadhi ya magazeti ili uweze kujipatia habari zote kamili. Na pia unaweza kuendelea kutufollow na kusubscribe katika akaunti hii ya Rujewatalent. Pia Instagram yetu pia tunaweza tuna post pia habari hizi. Kwa hiyo kama unaweza kutufollow ukurasa wetu wa Instagram @RujewaTalentOfficial, pia Facebook @RujewaTalent, na hapa YouTube Rujewatalent, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari hizi za michezo. Na asubuhi hii kila siku siku hivi sasa tunakuwa tunaleta habari za magazeti hususan za michezo. Kama kuna habari za kawaida zile tutaziachia, basi mna comment pale, mnashauri nini kiongezeke ama nini kipungua, sababu nyinyi ndio mnafanya sisi tuendelee kuandaa habari mbalimbali ambazo nyinyi mnazipenda na ili ziendelee kuwafikia. Una chochote cha kuongeza, una comment hapo chini. Thanks for watching.